Leo hii Simba Sports Club wanaingia katika uwanja wakiwakosa wachezaji wake ambao tumekuwa tukiwazoea siku zote, na nafikiri ni mabadiliko makubwa sana ya kikosi. Hii inachagizwa na majeraha ambayo yuko nayo Che Malone Fondoh pamoja na Musa Kamara. Lakini kwenye golikipa sasa hapa anacheza Ali Salum ambaye hakucheza mechi nyingi, naweza nikasema mechi karibia zote za ligi kuu amini Salim hakuwahi kucheza. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo kocha amemwamini katika mechi kama hii ambayo Simba iko katika pressure kubwa, na kama unavyofahamu kwamba Simba anahitaji matokeo ya ushindi tu, vinginevyo anaweza akapoteza sifa za kuweza kuwa miongoni mwa timu ambazo zinagombania ubingwa ama zinakimbizia ubingwa akiwa nyuma ya Yanga kwa pointi kadhaa ambazo naweza nikasema ana mchezo mmoja mkononi. Ina maana kama akishinda mechi zake zote na Yanga akishinda mechi zake zote, ina maana Simba atakuwa yuko nyuma kwa pointi moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo naitazama kama itakwenda kuwa ngumu sana kwao, kwa sababu angalia majeraha ambayo wako nayo, lakini pia hii rotation ya kikosi ambayo imefanyika. Wachezaji kama David Kameta leo ameanza, lakini Valentino Nouma ameanza, Karaboue Chamou ameanza, Abdulrazak Hamza ameanza, lakini Yusuf Kagoma tumemzoea kumuona, Kibu Dennis yupo, Deborah Fernandez yupo, Mukwala pamoja na Ahoua na Mpanzu pia. Lakini kwenye hesabu ipo Hussein Abel, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Fabrice Ngoma, Joshua Mutale, Awesu Awesu, Chasambi, Mashaka Ateba pamoja na Alex. Kwa hiyo hii hesabu nafikiri ndio ile ambayo ilikuwa tumeizoea inacheza na nini. Kwa hiyo ni kama wameingiza kikosi kingine kipya ambacho pengine kocha anataka kukijaribu na kuona labda kama kitakuwa na makali yake na nini hivyo, lakini naiona mechi inakuwa ni ngumu. Mechi ni ngumu na Simba wanahitaji kuwa makini zaidi kwenye masuala ambayo wanayafanya. Ukiangalia tu the way ambavyo wanachama pamoja na mashabiki wana react kuhusiana na hii mechi na wana hofu zaidi kwenye hili. Kwa hiyo tusubiri tuone namna gani ambavyo wanakwenda kushinda huu mtihani ambao uko nao, sababu kumkosa mtu kama Kamara kwenye goli kwenye milingoti mitatu ni pigo kubwa sana, na nilitegemea labda atacheza Aishi Manula, lakini wapi. Na ndio hiyo inatupa maswali kwamba mshikaji ndio hivyo tena, mbao ndefu, na msimu ujao, msimu ukiisha nafikiri atapewa thank you pale Simba, kwa sababu inaonekana hawana matumizi nayo. Lakini pia nikwambie tu juzi kati hapo alionekana Ayubu Lakred kwenye mazoezi tena ya Simba. Sasa sijajua nini kilitokea na nini hivyo. Kwa nipe predictions zako, mechi hii unaizungumziaje na unawapa nafasi Simba kiasi gani ya kuweza kushinda?